Kupitia ukurasa wetu wa Facebook Zanzibar Leo TZ unaweza kupata habari za kimataifa, kitaifa, makala, michezo na burudani. Usisahau kulike, kucomment na kushare.
Sekta ya utalii ni sekta muhimu ambayo kwa kiasi kikubwa hivi sasa inaingizia taifa fedha nyingi pamoja na kutoa ajira kwa vijana. Kutokana na umuhimu wake, vijana wa kijiji cha Mtende wilaya ya Kusini Unguja wameamua kukaa pamoja na kuanzisha mradi maalum wa kupokea watalii.
Halafu vile vile na mapango ambayo tuyategemee kwa kwenda kuangalia wageni na ya katika hali ya usafi na yatunzwa vizuri sana. Matangazo ni hawa wageni wanaokuja wale watatu, baada ya kuridhika na kwenda kuwaelezea wenzao kwamba Mtende kuna kitu moja mbili tatu. Kwa mfano hata kupani Mtende kuna fukwe nzuri tu ambayo ina fashion, ina picha ya aina yake tofauti na fukwe nyingine tu.
Zanzibar Leo Online ilifunga safari hadi Mtende na kuzungumza na vijana hao ili kufahamu malengo yao na aina ya utalii wanaofanya.
Shughuli zetu kubwa kunako mtiririko wetu wa kuwa tunapokea wageni wakasafika, wapikwe vyakula vya asili, wapelekwe kunako mambo ya mapango, watende mambo ya vingoma ngoma vya kienyeji na mambo mengine.
Baada ya Zanzibar Leo TZ Online kuzungumza na wanakijiji wa kijiji hiki cha Mtende hususan masuala ya utalii na jumuiya hii ambayo inahusiana na masuala ya kudumisha utalii pamoja na vyanzio vya utalii katika mapango ambayo wenyewe wanasema yapo katika kijiji cha Mtende, lakini jitihada za makusudi zinapaswa kuchukuliwa na wadau kuwasaidia wananchi hao wa kijiji cha Mtende ili kuweza kufanikisha malengo yao makubwa ambayo wamekusudia, nayo ni kuhakikisha kwamba watalii wanaingia kwa wingi na kuongeza mapato katika kijiji hiki chao ambayo itasaidia katika maendeleo mbalimbali. Nikiripoti kutoka hapa Mtende, wilaya ya Kusini Unguja, ni Amer Khalid wa Zanzibar Leo TZ Online.
Kupitia tovuti yetu www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, chambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.